Wa Simamia TV. Mimi ni Mwafrika kama ilivyoada, kipindi ni mjadala na nipo na mchambuzi Uncle G katika kipindi hiki, mchambuzi mahiri kabisa, na mara zote tumekuwa tukikuletea mada mbalimbali ambazo ziko hot kwenye duniani huko. Sasa hapa leo tunaenda kuangazia ni mwendelezo wa kile ambacho kinaendelea kule DRC Congo, ambapo vita ya kati ya waasi wa M23 na jeshi la Congo likishirikiana na mataifa mbalimbali ya Afrika katika kuisaidia kupigana na M23 bado inaendelea, lakini pia M23 kama hivi tayari walishafanikiwa kuchukua Goma, Bukavu huko bado wanaendelea kusonga mbele, ila kuna taarifa ambazo zipo zinasemekana kwamba kwa sasa inaonekana kuna sintofahamu baina ya kiongozi wa haya makundi M23 na wale ambao wanasadikika kwamba wanawasapoti. Mfano ambaye amekuwa akishutumiwa muda mrefu ni rais wa Rwanda Paul Kagame. Kwa hiyo kuna kama sintofahamu hivi na kiongozi wa M23 kwamba kwa sasa hawaelewani kutokana na mikakati ama mikataba ama yale makubaliano yao ambao waliwekeana kwamba wewe bwana, tukichukua huku wewe inabidi upate hiki upate hiki. Mwisho wa siku inaonekana kama wameanza kupishana hivi. Na upande wako unachukuliaje kinachoendelea na hii tetesi kwamba kuna mpishano kati ya rais wa Rwanda na viongozi wa M23?
Kwanza kabisa mataifa mengi makubwa yamezidi kuongeza shutuma ama kuishutumu Rwanda kwamba ndiyo ambayo imeendeleza vita ambayo tunaiona kule DRC. Na tayari kuna mataifa tumeona yameshaanza kuwawekea vikwazo katika baadhi ya misaada, hususan ile misaada ya kuibusti nchi ya Rwanda. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi nchi kama Uingereza tayari imeshasitisha misaada hiyo. Lakini pia kitu kingine ambacho kipo kutokana na mtifuano ama vita ambayo inaendelea, kwanza inaonekana kuwa vita inazidi kushamiri na kuwa sio vita ambayo ilikuwa M23 na serikali ya DRC, lakini pia na Rwanda ambayo ilikuwa ikishutumiwa. Tunaona inaenda kuwa vita ya ukanda, na hilo nitakuja kulifafanua zaidi baada ya kuelezea kinachoonekana kwa sasa hivi. Kinachoonekana kwa sasa hivi baada ya M23 kuichukua Bukavu na pale Goma, tunaona tayari ni kama kuna mzozo ambao umetokea baina ya M23 na serikali ya Kagame, kwa maana kwamba huyu mkuu wa M23 aliweka watu zake
Yaani baada ya kuchukua yale majimbo, maana yake kwamba
baada ya kuchukua yale maeneo akaweka viongozi ambao watakuwa wakisimamia yale maeneo, lakini wakati huo huo Kagame akiwa ameweka ana nia ya kuweka watu zake. Kwa hiyo inaonekana pia tayari hapa kuna mvutano ambao umetokea kati ya M23 na serikali ya Kagame. Lakini pia hii imeendelea kutengeneza picha ambayo hata siku za hivi karibuni Nangaa haonekani, amejificha akihofia pengine anaweza akauliwa, kwa sababu kwa historia iliyopo inapotokea kwenye mambo ya vita kama hizi, kiongozi fulani akamtumia mtu fulani, hafu baadaye wakapishana katika maelewano yao, kinachofuata ni anauliwa, kwa sababu asilimia kubwa unakuta hawa viongozi ambao wapo madarakani wanakuwa na nguvu kuliko hivi vikundi ambavyo vinakuwa vipo vinapambana na serikali. Kwa Nangaa mpaka sasa hivi tulikuwa tunamuona sana mitaani, tunaona wanafanya usafi, wanafanya mikutano, lakini baada ya hapo tunaona sasa hivi ni kwamba amekuwa ni mtu ambaye haonekani mara kwa mara kama tulivyozoea kuona mambo kama haya yakiendelea.
mara anafanya usafi hivyo kwenye viwanja mbalimbali.
Kwa hiyo hii imeendelea kuleta mkanganyiko kwamba nini kinaenda kutokea. Sasa nirudi kwenye kufafanua inaendaje kuwa vita ya ukanda. Inaenda kuwa vita ya ukanda kwa sababu kuna Kuna Watusi na kuna hawa wanaitwa Wanyamulenge. Ukiangalia Watusi na Wanyamulenge utofauti wao sio sana, kwa sababu Watusi na Wanyamulenge, kuna Wanyamulenge wanaoishi Rwanda na kuna Wanyamulenge wanaoishi Uganda. Na katika mwendelezo wa hii vita tunaona tayari mkuu wa majeshi wa Uganda ametoa tangazo kwamba wako tayari kuisaidia Rwanda katika vita ambayo inaendelea ya M23, kwamba wataweka vikosi, watasaidia silaha na nyenzo nyingine za kivita.
Uganda.
Kwa unaona watakapoisaidia hivyo Rwanda, manake wataongeza nguvu kubwa na itaongeza muda ambao pengine vita ingesitishwa, muda unaweza ukaendelea zaidi, vita ikaendelea zaidi. Lakini wakati huo huo kumbuka kwamba Rwanda na Burundi hawana maelewano mazuri na kumekuwa na ule mvutano wa Wahutu na Watusi.
Watusi.
Sasa huu mvutano unapelekea pia Burundi waweke vikosi vyao kwenda kuisaidia Kongo, kwa sababu asilimia kubwa ya Warundi wengi ni Wahutu na ukiangalia asilimia kubwa ya Wanyarwanda ni Watusi. Kwa inakuwa ni vita ya ukanda, lakini vita ya ukabila, kwamba huyu ni Mtusi na mimi ni Mhutu, sasa tunaenda kupigana. Lakini kuna ile ambayo nilisema mwanzoni ya Wanyamulenge, ya Wanyamulenge ambao pia wanaenda kuisapoti watu ambao wanaendana nao, kwa maana kwamba Wanyarwanda na wale Wanyamulenge ni kama kitu kimoja, wanaenda kusapotiana. Lakini wakati huo huo kuna mataifa kama Tanzania ambayo yanaisaidia Kongo, kuna mataifa kama Afrika ya Kusini, kuna Kenya.
Kuna Kenya.
Sasa hapo hapo kwenye Kenya kuna kitu kingine ambacho kinaweza kija kikatokea kibaya. Kumbuka pia maelewano ya Kenya na Uganda sio mazuri. Kama nakumbuka, mkuu wa majeshi wa Uganda aliwahi kutoa kauli za kashifa kwa kuikashifu Kenya, na kashifa hizo amezitoa kwa serikali ambayo iko sasa hivi madarakani, ambayo hayakuwa maneno mazuri ya kukebehi serikali ya Kenya, kwamba wao wakipewa, yani kale kaeneo wanaweza kakasafisha kwa muda mfupi sana.
Ya Kenya.
Kwa hiyo endapo Uganda atajiingiza kwenye kuisaidia Rwanda kwenda kupigana na Kongo, maanake kuna uwezekano pia wa Kenya wakaanza kumshambulia Mganda moja kwa moja, kwa sababu pale ni karibu, maanake watakuwa wameingia kwenye vita ya ukanda, kwa maana kwamba tutaanza kuona sasa Sudani inaingia kwenye hiyo vita, na wao watachagua wamsaidie nani. Tunaweza kuona labda pengine Zambia, maana ukiangalia Zambia na Kongo ni majirani, wanaweza wakamsapoti Mkongo vile vile, na mataifa mengine ambayo pengine mpaka sasa hivi hayajatoa kauli yoyote, lakini ni kwamba hali iliyopo mpaka sasa hivi ni hiyo. Lakini tunaona kuna mataifa makubwa kama Urusi. Urusi wao wameshamwambia Mkongo kwamba hawa M23 ni wadogo sana. Yaani Mrusi yeye akipewa, tena alitoa kauli ambayo alisema haanzi na M23, anaanza na ikulu ya Rwanda, kwa maana kwamba anaanza na rais wa Rwanda. Kwa hiyo akishaingia, yeye anachokihitaji ni kupewa tu eneo ambalo atakuwa anachimba madini ya kutengeneza silaha za nyuklia, lakini anakuambia dhahabu na nini hivyo vingine atawaachia wananchi. Kwa hiyo unaweza ukaona vita inaendelea kupamba moto, kwa sababu pia wakati hii vita ikiendelea, kuna mataifa ambayo yatakuwa yakijitokeza yakionyesha lengo la kuisaidia Kongo, lakini wakati huo wao wanalenga madini ya pale.
Kongo wanalenga okay.
Kwa hiyo hii vita inaweza ikachukua muda mrefu zaidi, kwa sababu mzunguko wa yote yanayotokea ni kwamba yanalenga madini yaliyoko pale, kwa sababu Kongo imechukua sehemu kubwa ya madini ambayo yanatumika duniani. Kwa hiyo lazima huwa kuna kauli huwa naitumia sio nzuri, lakini sehemu kubwa ya nchi ambazo zimekuwa na mali nyingi sana hususan madini, yanageuka kuwa laana kwao, yanageuka kuwa laana kwa sababu badala ya kuwafaidi ya wale wananchi kufaidi yale madini, watu wengine kutoka nje ndio wanaokuja kufaidi yale madini na kuwagombanisha pia wananchi.
Mm. Mm.
Tunaona nchi zenye mafuta, mambo ambayo yamekuwa yakitokea ni vitu kama hivyo.
Mm.
Kwa hiyo bado ni changamoto kubwa kwa Kongo, kwa sababu kinachowaponza ni madini waliokuwa nayo, na nchi nyingi zinaonyesha kuisaidia, hususan mataifa makubwa wanaonyesha kusaidia Kongo, lakini kwa lengo wapate kitu, kwa sababu hakuna mtu ambaye, hakuna mataifa ambayo makubwa yatakuja pale yasaidie na kuondoka afu yasiondoke na chochote kutoka Kongo.
Sawa, naomba tumalizie na hiki. Hivi kwa nini Kongo wameruhusu nchi yao kuwa kama ni uwanja wa vita? Yaani watu majeshi yanatokea nchi mbalimbali yanaenda kupambania pale. Unakuta huyu anasema hamna sikubali, anaweka jeshi pale. Hamna sikubali, anaweka jeshi pale. Kwa nini?
Ndo kama nilivyosema awali kwamba sehemu ya Kongo ina sehemu, yani sehemu kubwa ni madini ambayo tunaweza tukasema, sijui niseme ni zaidi ya nusu ya madini yanayopatikana duniani yapo Kongo. Kwa hiyo mataifa makubwa yanaamini katika madini kwamba yana faida kubwa sana. Kwa wanapoleta majeshi yao wanaamini. Kwanza kumbuka, hata wakati vita zinaendelea haimaanishi kwamba biashara ya madini Kongo imekoma. Hapana.
Sasa ndio ipo kubwa sana sasa.
Biashara yani vita inakuwa inaendelea huku kuna wengine wanafaidi kwa kuendelea kuuza yale madini. Lakini kitu kingine ambacho naweza nikasema kimeiharibu Kongo ni historia ya viongozi waliopita, kwa maana kwamba hawakuweka vizuri mazingira ya soko au ya biashara ya madini.
Mm.
Lakini pia baada ya kufanya biashara ya madini, yale madini yaifaidishe nchi kwa ujumla, na zaidi madini yalikuwa yakichukuliwa yakienda kuleta faida kwa sehemu ambazo pia hata hazina madini, kitu ambacho kinaendeleza vita ya wao kwa wao, kwa maana kwamba wananchi hawawezi kukubali eneo lao linachimbwa, lakini madini yale wao wanaendelea kuwa maskini, madini yale hayawasaidii, huduma muhimu hazipo kwenye maeneo yao kama barabara, umeme na vitu vingine kama hivyo.
Mm. Huduma muhimu zote hazipo.
Kwa mwisho wa siku ni kwamba viongozi waliopita wa huko nyuma ndio wamesababisha haya tunayoyaona leo, kwa sababu kama wangetengeneza biashara ya madini ifaidishe wananchi wote na Kongo yote kwa ujumla, maana yake haya yaliyopo leo yasingetokea, kwa sababu nchi yote ingekuwa na mshikamano.
Mm.
Hakuna mtu ambaye angepata nafasi au upenyo wa kuingilia ile nchi. Ndio kitu ambacho tunakiona leo kwa Burkina Faso kwamba nchi imekuwa bondi moja, wananchi na serikali wamekuwa kitu kimoja.
Mm. Mm.
Kwa hata mataifa mengine kutengeneza mamluki ndani ya serikali inakuwa ni vigumu, kwa sababu wananchi wote wanatembea kwenye mstari mmoja.
Ngumu.
Lakini ikitokea Traore pale pale Burkina Faso akaanza kubagua watu, watu fulani wakajitenga, watu fulani ndo wakaona wanafaidi keki ya taifa, na penyewe lazima kinuke.
Sawa, nikushukuru sana Nguji kwa uchambuzi mzuri. Mtazamaji, kipindi ni mjadala na hapa tumefikia tamati, lakini pia unaweza kuweka maoni yako hapo chini kwa kile ambacho kinaendelea kwa ndugu zetu wa DRC pale Kongo, ambapo hii nchi imegeuka kama ni imegeuka uwanja wa mapambano, yaani kila mwenye misuli anaenda kuitulisha pale. Unasikia huyu anasema sikubali, napeleka jeshi bwana, watu zangu wasipigwe. Mara wewe, lakini mwisho wa siku ndio hivyo. Anguja amechambua vizuri hapo. Na wewe unaweza kutuambia unazungumziaje hili, lakini kila mmoja pia anatamani haya yaishe, kwa sababu anapoendelea kupigana bado na sisi ndo tunaathirika zaidi, kwa sababu tunaona kuna madereva ambao wanapeleka mafuta kule na malori, shida. Juzi hapa wanasemekana wakikamatwa, wengine mara wakipigwa, unapokonywa mali zote mlizokuwa nazo na hawa waasi na hata wanajeshi wengine wa kawaida, kwa sababu pia wanakuta kwenye vita watu wanahitaji chakula, Wanahitaji huduma mbalimbali ambazo unakuta kuna wakati wanazikosa. Kwa hiyo tuwaombee tu haya mambo yaishe, ili pia kuepusha wakimbizi mbalimbali kuja nchini kwetu na kutujazia hii jambo ambalo pia sio zuri na wala sio la kulifurahia.
Na cha kuongeza hapo, unajua sasa hivi kama biashara ya usafirishaji, kuna kama hizi tenki za mafuta, kuna kontena ambazo kipindi cha nyuma zilikuwa zinapita Rwanda kuvuka kuingia Kongo.
Naam.
Sasa hivi haziwezi kupita tena kule kutokana na hali yenyewe ilivyo. Kwa sasa hivi zinalazimika kupitia Kabanga, Burundi kwenda Kongo.
Kwa hiyo tayari hapo kuna changamoto ambayo imejitokeza na kuna nchi hapo inapoteza uchumi hapo pia kama Rwanda.
Na umbali unaongezeka kwa madereva pia. Na mpaka sasa hivi tayari kuna wakimbizi ambao wanaendelea kupokelewa Burundi na wengine wakiingia Tanzania kupitia Kigoma.
Sawa, nikushukuru Anko G. Huu mjadala ni mkubwa sana. Hata tukiongea vipi hatutomaliza. Asante mtazamaji kwa kuendelea kutufuatilia.